Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu. Alhamdulillahi rabbil alamin, wassalatu wassalamu ala ashrafil mursalin habibina Muhammadin sallallahu alayhi wasallam wa ala alihi wa ashabihi ajmain, amma ba'du. Watukufu wana darsa na wale wote ambao wanafuatilia darasa zetu hizi kupitia channel yetu Sheikh Said bin Nyange Online TV. Walillahi alhamdu, kwa mara nyingine tena tunaendelea na somo letu hili la mirathi, tukiwa hapa Kidoti Markazi ndani ya msikiti wa Ijtimai baada ya swala ya magharibi. Tunakusihi ndugu mtazamaji kuwepo pamoja na sisi mwanzoni hadi mwishoni, insha Allah kheri kubwa itapatikana. Ndugu wanadarsa, bado tuko kwenye mlango unaohusiana na asaba, babul asaba, mlango unaohusiana na kuwatambua maaswaba. Leo hii anwani ya darasa letu itakuwa ni al-asabatu bilghairi, aswaba kwa sababu ya mwenzake. Wa min qablu kunna maa al-asabati binafsi, na kabla ya hapo tulikuwa tuko pamoja na asaba kwa nafsi yake. Wa fi yaumina hadha sanaishu maa al-asabati bilghairi, na kwa leo hii tutakuwa pamoja na asaba ma al-asabatu bilghairi, tutakuwa pamoja na asaba kwa sababu ya mwenzake. Tunakusihi ndugu mtazamaji kuwepo pamoja na sisi mwanzoni hadi mwishoni, insha Allah utafahamu kama uko pamoja nasi hapa darasani. Na tunasema hivi vifuatavyo: al-asabatu bilghairi, aswaba kwa sababu ya mwenzake. Hiya kullu untha, huyo ni kila mwanamke, dhatu fardhin, mwenye fungu. Al-asabatu bilghairi hiya kullu untha, tunasema kwamba huyo ni kila mwanamke, dhatu fardhin, mwenye kurithi kwa fungu. Idha wujida maha akhuha, pale ambapo atapatikana pamoja naye kaka yake. Tunasema al-asabatu bilghairi, aswaba kwa sababu ya mwenzake. Hiya kullu untha, huyo ni kila mwanamke, tarithu bilfardhi, ambaye hurithi kwa fungu. Idha wujida maaha akhuha, pale ambapo atapatikana pamoja naye kakake. Tumefahamiana vizuri. Tunasema al-asabatu bilghairi hiya kullu untha. Kwanza ifahamike asabatu bilghairi anakuwa ni mwanamke. Tumefahamiana eh? Mwenye kurithi kwa fungu pale atakapokuwa pamoja naye yupo kaka yake. Tunarejea tena, tunasema al-asabatu bilghairi hiya kullu untha dhatu fardhin, aswaba kwa sababu ya mwenzake, huyo ni kila mwanamke mwenye kurithi kwa fungu. Idha wujida maha akhuha, pale atakapopatikana pamoja naye kaka yake. Tumefahamiana vizuri. Fa innaha tasiru asaba, muda huo anakuwa ni aswaba, muda huo anakuwa ni aswaba kwa yule kaka yake. Tutaona mifano hapo mbele. Muda huo yule mwanamke anakuwa ni aswaba kwa sababu ya yule kaka yake, anakuwa ni aswaba kwa sababu ya yule kaka yake. Ala sabili almithali, hunaka albintu ma alibni, kama kuwepo bintu ma alibni, kama kuwepo albintu maa alibni, wal ukhti shaqiqati maa al akhi shaqiqi, na kama kuwepo ukhti shaqiqa, dada baba mmoja mama mmoja, pamoja na kuwepo akhun shaqiq, wa hakadha, na kama hivi. Tunaambiwa kwamba mfano kama kuwepo bintu ma'al ibni, kama tutakavyoona hapo mbele kidogo, mtoto wa kike wa mayiti, lakini pamoja na kuwepo mtoto wa kiume wa mayiti au kuwepo kwa ukhtu shaqiqa, dada mmoja mama mmoja, pamoja na kuwepo akhun shaqiq, kaka baba mmoja mama mmoja. Na tunaambiwa kwamba wal asabatu bil ghairi, na aswaba kwa sababu ya mwenzake. Wa asabahu mahsuratun fi ashabi thuluthaini, unakuwa umedhibitiwa kunako wale watu wanaorithi thuluthi mbili, wanisfi, na wale wanaorithi fungu la nusu, maa ikhwatihinna, pamoja na kuwepo na kaka zao. Kwa lugha fupi tutasema kwamba alasabatu bilghairi ni wale wanawake wanaorithi fungu la thuluthani, au ni mwanamke anayerithi fungu la nusu. Tumefahamiana eh? Pale watakapokuwa wako na makaka zao. Kwa hiyo wale wanawake watakuwa ndio asabatu bilghairi. Na hao sasa tunawataja mmoja baada ya mmoja. Kwanza albanatu bilbanina, albanatu bilbanina, watoto wanawake kwa kuwepo pamoja na watoto wanaume. Watazingatiwa watoto wanawake ni maaswaba, na jina la waswaba litakuwa alasabatu bilghairi. Tumefahamiana eh? Albanatu bilbanina, mfano kafa mtu akaacha bintu, akaacha bintu, kafa mtu akaacha bintu, tumefahamiana, na akaacha ibnu, tumefahamiana eh? Kwa hiyo huyu mwanamke ni asabatu binini bilghairi. Kwa hapa wote ni maasaba, kwanza ifahamike, lakini huyu mwanamke kwa hapa na yeye ni aswaba, lakini bilghairi, kwa sababu ya kuwepo mwenzake wa kiume. Kwa maana laulahu, kama sio huyo mtoto mwanamme, lama warithatil bintu, asingelirithi huyu mtoto wa kike bitasibi, asingelirithi kwa uaswaba. Walakinaha, lakini yeye mtoto wa kike tarithu bil asabati, atarithi kwa uaswaba, asabatan bil ghairi, aswaba tena kwa sababu ya huyu mwenzake wa kiume. Kwa hiyo tunasema hapa wawili hawa bintu na ibn wote ni maaswaba, Huyu binafsihi ibnu ni asaba kwa nafsi yake, na huyu ni asaba kwa sababu ya mwenzake. Kwa hiyo jina la uasaba tutasema al-asabatu binini? Al-asabatu bil ghairi. Tumefahamiana eh? Na hapa ndo tumetoka kwamba al-asabatu bil khairi, kwanza wanakuwa albanatu bilbanina, watoto wa kike kwa kuwepo pamoja na watoto wa kiume. Kwa hiyo hawa watoto wa kike wanakuwa ndio maaswaba kwa sababu ya kuwepo mwenzake wa kiume. Wote ni maaswaba, lakini jina la wasaba litakuwa al-asabatu bil ghairi. Aswaba, huyu mwanamke ni aswaba kwa sababu ya kuwepo mwenzake wa kiume. Tumefahamiana vizuri hapa eh? Tayari tumeona kwamba al-asabatu bil ghairi inadhibitika kwa wale watu wenye kurithi thuluthi mbili au wenye kurithi fungu la nusu, lakini pale watakapokuwa pamoja na kaka zao ndo watakuwa asabatu bil khairi. Tumefahamiana eh? Kwa hiyo mfano wa kwanza ulikuwa ni bintu na ibnu. Ina maana bintu hapa ni aswaba kwa sababu ya kuwepo mwenzake huyu wa kiume, na kama siyo mwenzake huyu basi angelirithi kwa fungu lile la nusu. Tumefahamiana eh? Na kama wapo wawili au wengi, kama si huyu wa kiume kuwepo, basi wangelirithi fungu la thuluthani. Lakini kwa sababu ya kuwepo huyu wa kiume, wa kike awe mmoja au ni wengi, wanakuwa wao ni asabatu bil khairi. Na tumesema neno asaba linatumika kwa umoja na wengi pia. Tumefahamiana vizuri. Ma asaba bil khairi, kifungu cha pili, banatul ibni, banatul ibni maa ibni al-ibni maa ibni al-ibni, banatul ibni maa ibni al-ibni. Ala sabili almithali, mtu amefariki na akaacha banatul ibni awe moja au wengi. Hapa sisi tutatumia kwa ifradi. Bintu ibni, kafa mtu kaacha bintu ibni, halafu akamwacha ibnu al-ibni. Umefahamiana eh? Hapa tutasema wote ni maswaba, lakini tutasema bintul ibni yeye ni aswaba hapa kwa sababu ya kuwepo huyu mwenzake wa kiume, na ibnul ibni yeye ni aswaba kwa nafsi yake kama tulivyoona kwenye darasa lililopita. Kwa hiyo hapa jina la waswaba litakuwa ni asabatun bil khairi, asabatu bil khairi, aswaba kwa sababu ya nani? Mwenzake. Kwa hiyo huyu mtoto wa kike ndiye anayekuwa ni aswaba, kama tulivyoona kwenye bintu asulbia, huyu kawa ni aswaba kwa hapa kwa sababu ya mwenzake, tumefahamiana. Kwa hiyo na hapa bintu libni kawa ni aswaba kwa sababu ya nani? Mwenzake. Huyu kawa aswaba kwa nafsi yake, tushapita, tumefahamiana. Lakini kwa hapa aswaba huyu kawa aswaba huyu kwa sababu ya mwenzake. Na maana huyu ibnul ibni aswaba kwa nafsi yake, hata kama asingeli kuwepo huyu, tumefahamiana eh? Yeye angelikuwa ni aswaba tu, tumefahamiana. Lakini kaja mwenzake hapa, yeye apewe jina gani? Na yeye anakuwa ni aswaba, lakini binini? Bil khairi. Tumefahamiana eh?
Tatu tunaona ni al-akhawatu shaqiqatu ma'al akhi shaqiqi au ma'al ikhwati shaqiqi, vyote utakavyosema. Tatu, aina ya tatu ya asabatu bilghairi ni al-akhawatu ashaqiqatu, al-akhawatu shaqiqatu ma'a al-akhi shaqiqi, ma'a al-akhi ashaqiq. Madada hawa baba mmoja mama mmoja, pamoja na kuwepo kwa nani? Akhu shaqiq. Hawa al-akhawatu shaqiqatu wao watakuwa ni maswaba bil ghairi. Tumefahamiana eh? Watakuwa ni maswaba bil ghairi. Ala sabili almithali, hunaka akhawatun shaqiqatu, mtu kafa akaacha madada baba mmoja mama mmoja, lakini wa hunaka na vile vile akhun shaqiq, pakawa pana akhun shaqiq awe mmoja au wawe ni wengi, pana akhun shaqiq. Kafa mtu akaacha akhawatun shaqiqat, lakini muda ule akaacha akhun shaqiq, au hata wakiwa ni wengi, na hata huku wakiwa ni mmoja ukhtun shaqiqa, na huku pengine pakawa pana akhun shaqiqu, yote itakavyokuwa. Kwa hiyo hapa tunasema wote hawa ni maswaba. Tumefahamiana? Hawa wote ni nini? Maswaba. Lidhakari mithlu hadhi al-unthayaini, ndio hukumu ya kurithi kwao. Lakini tunasema akhawatu shaqiqatu, hawa wamekuwa ni maswaba bil ghairi kwa sababu ya kuwepo kaka yao huyu. Ina maana laula hadha al-akhu ashaqiqu, kama siyo huyu kaka baba mmoja mama mmoja, basi la warithna, wangelirithi hawa athuluthaini, wangelirithi thuluthi mbili. Tumefahamiana eh? Lakini kwa sababu ya kuwepo akhun shaqiqa kaka yao, wamekuwa wote ni maswaba, lakini jina la waswaba litazingatia nguvu ya hawa na itakuwa ni hawa asabatu bil khairi. Tumefahamiana eh? Lakini vile vile aina ya nne ya maswaba kwa sababu ya mwenzake ni al-akhawatu li abi, al-akhawatu li abi maanani al-akhawatu li abi ma'a al-akhi li abi, ma'a al-akhi li abi. Madada hawa wa baba mmoja, madada wa kwa baba mmoja, pamoja na kuwepo kwa wakati ule ule kaka wa kwa baba mmoja. Kwa hiyo hawa madada wa kwa baba mmoja watakuwa ni maswaba hawa, lakini waswaba wao utaitwa al-asabatu bil ghairi. Tumefahamiana eh? Al-asabatu bil ghairi, nguvu ya jina la wasaba utakuwa al-asabatu bil ghairi, wala sio asabatu binafsihi, itakuwa ni al-asabatu bil ghairi. Ala sabili mithali, amekufa mtu akaacha akhawatu liabi au akaacha ukhtu mmoja tujalie liabi, lakini akamwacha na nani? Akhu liabi. Sawa, ikawa ni wengi wote wote au wote ni mmoja mmoja. Kafa mtu akamwacha ukhtu liabi na akhu liabi.
Hawa ni maasaba wote, hukumu yao tutaona hapo, lidhakari mithlu hadhi lunthayaini. Lakini jina la uasaba huu unaitwa alasabatu bilghairi, kwa maana huyu mwanamke kawa ni asaba kwa sababu ya nani? Mwenzake wa kiume, wa huwa akhuha, naye ni yule kaka yake. Ina maana laulahu, kama sio huyu kaka yake huyu, lama warithat ukhtu liabi tasiban, asingelirithi kwa uaswaba, bal lawarithat bilfardhi wa huwa annisfu, angelirithi kwa fungu, nalo ni fungu gani? Ni fungu la nusu. Kwa hiyo kwa upande wa hukumu ya asabatu bilghairi, fayarithuna ma'an, watarithi hawa kwa pamoja, kama kulna sabika, kama tulivyosema hapo mwanzo, lidhakari mithlu hadhi alunthayaini. Hukumu ya wasaba huu bilghairi, fayarithuna ma'an, watarithi kwa pamoja wote wawili, wale wa kiume na wale wa kike, au yule wa kiume na yule wa kike. Lidhakari mithlu hadhi lunthayaini. Ina maana tukirudi hapa, ikiwa watarithi lidhakari mithlu hadhi lunthayaini, bintu na ibnu watazingatiwa ni wangapi hawa? Watatu. Kwa maana hiyo mali itagaiwa mafungu mangapi? Matatu. Tumefahamiana eh? Haya, tunakuja hapa kwa vile watarithi lidhakari mithlu hadhi lunthayaini, na pana wa kiume na wa kike, kwa hiyo mali itagaiwa mafungu mangapi? Matatu. Vichwa vitakuwa ni vingapi? Ni vitatu, kama tutakavyoona nafsi ya dalili kwenye aya. Tumefahamiana eh? Lakini tukirudi hapa, akhawatu shakikatu, tuseme hawa ni watatu. Tumefahamiana? Lakini kaka mmoja, wao ni watatu. Kaka anahesabiwa vichwa vingapi? Kaka anahesabiwa vichwa vingapi? Viwili. Hawa vichwa vitatu, kaka anahesabiwa vichwa vingapi? Viwili. Kwa hiyo itakuwa mali yao igaiwe kwa mafungu mangapi? Matano. Tumefahamiana eh? Itakuwa igaiwe kwa matano. Na hapa ukhtu liabi na akhu liabi hawa ni wawili, lakini kivichwa ni vingapi? Vichwa ni vingapi? Mko macho? Vichwa ni vitatu. Tumefahamiana, lidhakari mithlu hadhi al-unthayaini. Sasa tunamalizia kwa kusema hivi, wala hum ma abaqatil furudhu, wana hawa maasaba bilghairi, kile kitakachobakishwa na mafungu. Kama wapo watu wa mafungu, kwanza watachukua, halafu wao ndo watakuja kumaliza kilichobakia. Wa in istaghraqatil furudhu tarikata, na mafungu ya warathi yatakapomaliza chote kilichoachwa, wao asabatu bilghairi wanasubiri, basi sakatu, wataanguka, hawarithi kitu isipokuwa katika yale masala mashuhuri yanayoitwa masalatu almushtaraka, ambayo tutakuja kuyaona huko mbele inshallah. Tumefahamiana vizuri hukumu ya alasabatu bilghairi ni kuchukua kilichobakishwa na mafungu baada ya kuchukua wenye mafungu mafungu yao, na kama mafungu ya warathi yatamaliza chote kilichoachwa, yani warathi wakayatumia mafungu yote, wao wataanguka. Na kama hapana mrathi mwingine isipokuwa wao, vile vile watachukua Chote kama tulivyoona. Tumefahamiana hapo eh? Wadalilu hadha tasibi qauli llahi taala, na dalili ya wasaba huwa alasabatu bilghairi ni kauli yake Mwenyezi Mungu mtukufu aliposema, a'udhu billahi minash shaitani rrajim, yusikumullahu fi auladikum, anakuamrisheni nyinyi Mwenyezi Mungu katika watoto wenu, watoto na wajukuu, kama tulivyoona namba 1 na namba 2, watoto wajukuu. Anakuamrisheni Mwenyezi Mungu katika watoto wenu hawa pindi nyinyi mmekufa mkaacha watoto wanaume na wanawake, au mkaacha wajukuu wanaume na wanawake, lidhakari mithlu hadhi lunthayaini, kwamba apewe mwanamume mmoja sawa na fungu moja kwa wanawake wawili. Ina maana hapa ndipo tulipopata hukumu al-asabatu bilghairi, kumbe hukumu yake lidhakari mithlu hadhi lunthayaini. Tumefahamiana eh? Hii ni kwa dalili ya watoto, waangalieni hawa hapa, namba 1 na namba ngapi? Banatu bilbanina, banatu libni maa alibni. Tumefahamiana eh? Haya, lakini vile vile kwa dalili ya madada hawa wako, dalili iko kwenye aya mwisho ya Suratu Nisa 176. Napo tunaona kaulullahi taala, wa in kanu ikhwatan rijalan wa nisaa, watakapokuwa wale walioachwa na maiti ni mandugu wanaume na wanawake, falidhakari mithlu hadhi lunthayaini, hukumu ya mirathi yao inakuwa ni kurithi lidhakari mithlu hadhi lunthayaini. Na hapa ndipo tulipoona pana akhawatu hawa watatu, akhawatu watatu, lakini pana akhun shaqiq, ikawa aslu masala itakuwa ni 5. Wa hakadha akhiran, na kama hivyo mwishoni tumeona kwa akhawatu liabi ma al-akhi liabi, na mfano ukawa unasema ukhtu liabi na akhu liabi. Kwa hiyo imekuja mirathi lidhakari mithlu hadhi lunthayaini, kwamba mwanamme ana vichwa viwili, kwamba ana mafungu mawili na mwanamke ana fungu moja, na dalili ni hiyo. Na maana dalili inayopatikana kuhusiana na maaswaba asabatu bilghairi kwa upande wa watoto ni aya ya 11 Suratu Nisai, na upande wa madada ni aya 176 ya Suratu An-Nisai. Na anaweza hapa mtu kujiuliza, mbona nafsi ya aya imekuja kwa wale watoto, lakini huku tuna wajukuu? Tunasema kwamba kiasi cha watoto ni pia ni wajukuu, kwamba wajukuu ni katika watoto, na asili madada baba mmoja mama mmoja, lakini wametajwa na madada kwa baba. Tunasema kwamba kikawaida inapotajwa madada kwenye aya hii ya 176 basi ya Suratu Nisai inakusudiwa madada wa kwa baba mmoja mama mmoja, au wale wa kwa baba mmoja. Kwa hiyo watukufu wa darasa na wale wote ambao walikuwa wanafuatilia darasa letu hili juu ya somo letu hili la mirathi, basi kwa leo tu ifahamike tulikuwa tuna mlango unaosema al-asabatu bil ghairi, aswaba kwa sababu ya mwenzake, na tukasema kwamba al-asabatu bil ghairi hiya kullu untha tarithu bil fardhi, ni kila yule mwanamke ambaye hurithi kwa fungu, ni kila yule mwanamke ambaye hurithi kwa fungu. Tumefahamiana eh? Ni kila mwanamke mwenye fungu, ni kila mwanamke mwenye fungu atakapopatikana pamoja naye kaka yake. Tumefahamiana eh? Ni kila mwanamke mwenye fungu Kwamba hurithi kwa fungu, lakini pale atakapopatikana kaka yake, yeye ndo anakuwa akawa nani sasa? Asabatu bil ghairi. Tumefahamiana? Ni kila mwanamke mwenye kurithi kwa fungu pale atakapopatikana nani? Kaka yake, ndo anakuwa asabatu bil ghairi. Imefahamika hiyo lugha? Kwa hiyo kwa leo tutaishia hapo, inshallah tutakuja kuendelea kwenye darasa lijalo kumuona al-asabatu ma'al ghairi. Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Wassalatu wassalamu ala Rasulillahi Muhammadil Amin. Allahumma rabbana zidna ilman warzuqna fahma wa atina ilman nafi'a wa amalan salihan. Rabbana ighfir lana wa liwalidina wa jami'il muslimina wal muslimat al ahya'i minhum wal amwat bi rahmatika ya arhamar rahimin. Sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallam. Alhamdulillah.